Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani tunaziomba zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naomba wakati tunalianza jambo hili tuanze na utangulizi ufuatao. Ndugu zangu, ufundishaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu katika mfumo rasmi wa elimu nchini ulianza tangu mwanzoni mwa miaka ya 70, na kwa muda wote huo somo hili limekuwa likifundishwa kwa kuzingatia muhtasari. Ni yapi madhumuni ya kufundisha somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa wanafunzi wa Kitanzania? Ndugu zangu, moja ya dhumuni ni kuwawezesha wanafunzi kusoma na kuuelewa Uislamu. Dhumuni namba moja ambalo ni muhimu ni kuwawezesha wanafunzi kusoma na kuelewa Uislamu kwa usahihi. Dhumuni hili namba moja litazaa madhumuni mengine. Baada ya watu kuusoma Uislamu na kuuelewa kwa usahihi, dhumuni namba mbili ambalo linatokana na hii namba moja ni kuutekeleza Uislamu katika kukiendea kila kipengele cha maisha ya kibinafsi na maisha ya kijamii. Wakati wa kuutekeleza huu Uislamu ndiyo yanapatikana matokeo makubwa. Utaona tabia ya Muislamu itatofautiana na tabia asiyekuwa Muislamu. Utaona maadili mema ya yule ambaye ameusoma na kuelewa Uislamu. Dhumuni la tatu pia linatokana na dhumuni namba moja. Baada ya mtu kusoma Uislamu na akaanza kutekeleza katika maisha yake ya kila siku, ana wajibu wa kuufundisha Uislamu katika jamii. Kwa hiyo wanafunzi watajifunza Uislamu wao ili na wao wawe na nafasi ya kuufundisha Uislamu kwa watu wengine. Kwa hiyo Uislamu unapaswa urithishwe kizazi hadi kizazi. Dini ya Uislamu inapaswa itekelezwe katika maisha ya mwanadamu wa leo, wa kesho hadi siku ya mwisho. Lakini pia dhumuni la nne ambalo linatokana na dhumuni namba moja, baada ya kusoma na kuelewa Uislamu vizuri, wanafunzi wana wajibu wa kufanya mitihani ya kuhitimu mafunzo husika kulingana na ngazi zao. Wanafunzi wa kidato cha nne watafanya mtihani wa kidato cha nne, wanafunzi wa kidato cha sita watafanya mtihani wa kidato cha sita, wanafunzi wa vyuo watafanya mtihani wa vyuo, wa shule ya msingi watafanya mtihani wa vyuo vya nani wa shule za msingi. Kwa nini? Ni kwa sababu mtihani una nafasi yake katika kumchochea mwanafunzi kujifunza, lakini pia kuisaidia jamii kwenye kuimarisha mafunzo husika. Madhumuni mengine ya kujifunza au kufundisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu ni kuandaa walinganiaji wa Uislamu ambao watalingania jamii kwa kuzingatia hekima na mawaidha mazuri kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo madhumuni haya ya ufundishaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu yakitekelezwa vizuri yataipelekea jamii iweze kuishi maisha ya furaha na amani ya kweli. Baada ya kutazama madhumuni ya kufundisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu katika shule zetu, tujikumbushe katika swala zima dhumuni la kwenda kufanya mitihani hii mbalimbali kwa ajili ya kuwapima wanafunzi. Somo hili lilianza kutahiniwa kitaifa katika ngazi ya sekondari kidato cha 4 mwaka 1977, kidato cha sita mwaka 1985, walimu ngazi ya diploma mwaka 1988 na cheti mwaka 2009. Na kwa ngazi ya shule za msingi, yani darasa la saba, somo hili lilianza kutahiniwa tangu mwaka 2006 chini ya usimamizi wa Islamic Education Panel, na serikali ilitoa kibali rasmi kwa Islamic Education Panel kuendesha mtihani huu wa darasa la saba tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2011. Ni upi umuhimu wa wanafunzi kufanya mitihani? Ni muhimu wanafunzi Waislamu wajisajili na wafanye mtihani wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa sababu kufanya mtihani kunatuwezesha kujua kiwango cha uelewa wa wanafunzi katika Uislamu wao. Hatuna namna nyingine ya kuweza kuwapima na kujua uelewa wa wanafunzi au uelewa wa watoto wa Kiislamu isipokuwa kipimo kinachotumika ni mtihani. Lakini pia umuhimu mwingine ni kuhamasisha walimu kufundisha somo hili kwa bidii. Wanafunzi wanapofanya mtihani yatapatikana matokeo, kuna matokeo yatakuwa ni mazuri, kutakuwa kuna changamoto. Kwa jambo hili litawahamasisha walimu wafundishe somo hili kwa bidii sana. Lakini pia umuhimu mwingine wa mtihani wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu ni kuhamasisha wanafunzi kusoma somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu pia kwa bidii. Wanafunzi, mtihani ni kichocheo kitakachowafanya wanafunzi waweze kulisoma somo hili kwa bidii, na wakilisoma somo hili kwa bidii wataelewa vizuri Uislamu, kisha watautekeleza na watakuwa ni msaada katika jamii ambayo inawazunguka. Lakini umuhimu mwingine ni kujenga hamasa kwa wanafunzi kuthamini na kupenda kujifunza dini yao. Mtihani unawawezesha wanafunzi, unawahamasisha wathamini na waone kuna haja ya kujifunza dini yao na kuishi kwa mujibu wa mafundisho ya dini yao. Pia umuhimu mwingine wa mtihani wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu ni kuwasaidia watengeneza mitaala katika kutathmini kiwango cha ufikiwaji wa malengo ya mtaala na pia kuhamasisha jamii ya Waislamu kushiriki kikamilifu katika kuelimisha kizazi chao mafundisho ya Uislamu kwa kufuata mfumo rasmi wa elimu nchini. Kwa hiyo huo ni umuhimu wa kufanya mtihani wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu, mtoto wa Kiislamu ana wajibu wa kujisajili yeye kufanya mtihani. Kwa nini? Kwa sababu atajipima anaufahamu na anauelewa kiwango gani katika yale mambo ya msingi yanayohusu dini yake. Na jambo hili litaiwezesha jamii ya Kiislamu kuweka misingi imara ya kukilea na kukiendeleza kizazi chao kupitia mfumo rasmi wa elimu nchini. Ndugu zangu, kama ilivyo katika masomo mengine, somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu linakabiliwa na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo ni upungufu wa walimu, na baadhi ya walimu wa somo hili hawana ujuzi sahihi na hawafuati kanuni na taratibu za ufundishaji wenye tija. Changamoto hizi na nyinginezo zinachangia kutofikiwa kwa madhumuni ya ufundishaji wa somo hili na kupelekea wanafunzi kutofanya vizuri katika mitihani yao ya taifa. Ndugu zangu Waislamu, kadri muda unavyokwenda kumekuwepo haja ya kuhamasisha na kuonesha njia walimu na wadau wa elimu ya dini ya Kiislamu namna ya kuwawezesha wanafunzi kujifunza na kuwatahini kwa kuzingatia taratibu zinazokubalika ili tuweze kufikia kwa wepesi madhumuni ya ufundishaji wa somo hili na tuwaandae vijana wa Kitanzania wenye maadili mema na wenye msaada katika jamii. Tukumbuke kuwa hatuwezi kufikia madhumuni ya ufundishaji wa somo hili mpaka tuamue katika nafsi zetu, kisha tutekeleze mikakati madhubuti. Vinginevyo tutaishia kutamani mafanikio lakini hatutoweza kuyafikia. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatukumbusha, anasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadili yaliyoko kwa watu mpaka wao wabadili yaliyomo katika nafsi zao. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ni kanuni ya msingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwamba hawezi akabadilisha hali ya jamii fulani. Kama jamii haina elimu, Yenyewe haijawa tayari kuona ni hilo jambo hilo ni tatizo, na ikaamua kuweka mikakati madhubuti ya kuingia moja kwa moja katika kuelimisha kizazi chake, jamii hiyo itabakia haina elimu dumu daima. Lakini jamii itakapoona kwamba tunakabiliwa na changamoto ya elimu kwa vijana wetu, ikadhamiria kwa dhamira ya dhati katika nafsi. Dhamira ya dhati katika nafsi ndio inatoa msukumo mkubwa kwa watu kuweka mikakati na kuanza kuitekeleza mikakati hiyo ambayo itapelekea kuondoa ile hali ambayo inaikabili jamii. Kwa hiyo na sisi ili tuweze kufikia madhumuni ya ufundishaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu vizuri, na dhumuni lile la wanafunzi watafanya mitihani ya kitaifa wafanye vizuri, ili waweze kufanya vizuri ni lazima kila mmoja katika nafsi yake aamue, aone kuna haja ya somo hili kufundishwa kitaalamu, kufundishwa kufuata taratibu zote zinazokubalika ili yale matokeo halisi yaweze kupatikana, ambao ndiyo yale madhumuni ambayo tumeyataja hapo awali. Ndugu zangu, naomba tuelewe jambo moja. Mabadiliko huanza na mtu mmoja. Mabadiliko huanza na mwalimu mmoja. Kila mwalimu akivaa husika, mabadiliko yatatokea kwa kiwango kikubwa mno. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufikia lengo tarajiwa, atusamehe makosa yetu na atupe mwisho mwema. Allahumma amin. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.